Ukionacho na kitokea macho, kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu hapo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona da, ama yule hatari, na huku unaswali unababaika. Manake sasa, ama leo nimeona hatari leo, namna ile namna ile.
Masjid Sunna TV.
Faya ayuha alikhwatu almu'minun, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiendelea juu ya kuzinduana na kukumbushana juu ya mambo yaliyokuwa ya sunna na mambo yaliyokuwa ya bid'a, yaani ya uzushi katika dini. Wiki iliyopita tumeanza kuzungumzia juu ya uzushi uliozuliwa katika mwezi huu tulionao sasa, mwezi wa Shawwal. Wa min albid'i, na miongoni mwa mambo ya uzushi yaliyozuliwa ndani ya mwezi huu wa Shawwal, annahum, ya kwamba waliozua, jaalu, wamejaalia, lisaumihim, kwa ajili ya funga yao hii, waqfatan wa idan, wana kisimamo maalumu na wanafanya sikukuu maalum. Katika Uislamu haitambulikani sikukuu nyingine ya tatu min ghairi ya mbili tu, Eid al-Fitr wa Eid al-Adha, na labda ya tatu inaingia yaumul Jumua kila wiki. Hizi ndio sikukuu za Waislamu, nyingine haijulikani. Kwa hivyo wanafanya sikukuu baada ya kumaliza funga ya sita. Wasamuhu, na wakaipa jina sikukuu hii, wakaiita Eid al-Abrari, ni sikukuu ya watu wema hii. Yani funga ya sita wameifanya kwamba ni funga ya watu wema, kwa hivyo idi yake inakuwa ni sikukuu kubwa, tena wanaita wenyewe kubwa ya watu wazima, pengine na watu wema. Ile Eid al-Fitr ile wanasema sikukuu ya watoto, sikukuu ndogo ile kabisa, ni ya watoto, hata washughuliki watu. Lakini idi yao watu ya watu wema, ngoja wamalize kufunga sita, hapo sasa ndio sikukuu kubwa hiyo. Na hiyo inakuwa wanaita wenyewe jina lake Eid al-Abrar, sikukuu ya watu wema. Hayo mambo ni ya uzushi tu na unatia ndani ya dini. Mwenyezi Mungu akubali katika chombo chake alichokiteremsha mpaka kilipokamilika akakifunga kwamba asiweze yote kufungua na kutia lake kwa maneno maalum, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo mimi nimekamilisha dini yenu, wa atmamtu alaikum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema yangu, waraditu, na nimekuwa radhi, msitie wasiwasi, lakumul islama, kwenu nyinyi Uislamu aliofikisha Nabii Muhammad dinan, mimi nimekubali kwamba hiyo ndio dini sahihi, haikupungua wala haitaki chochote kile cha kuongezwa wala kupunguzwa, iko kamili. Anasema mwenye kitabu As-Sunan wal Mubtadaat, idi hii kama wao wameita ni idi ya watu wema, yeye anasema wa innama huwa Eid al-Fujjari, hii ni idi ya watu waovu. Maana Uislamu hukubali kuzusha idi nyingine zaidi ya zile ambazo Nabii Muhammad aliwakuta watu Madina wanafurahia siku maalum. Alipowauliza, leo mnafurahia nini nyie? Wakajibu, sisi itikadi yetu kuna kitu kadha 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 kadha. Akamwambia hapana, qad abdalakumullahu, Mwenyezi Mungu amekwisha kukubadilishieni zilizokuwa bora zaidi kuliko zote hizo, zivunjeni zote, hazina maana hizo. Nyinyi kwenu sasa kuna Eid al-Fitri wa Eid al-Adha, hizi ni sikukuu zenu kubwa hizi, na zinasababishwa sikukuu hizi baada ya kumalizika ibada nzito, na ndani yake panatakiwa nini basi? Walitukmilu liddata walitukabbiru llaha ala ma hadakum. Kwa mfungo wa Ramadhani, idi inayofuatia pale, walitukmilu liddata walitukabbiru llaha. Maana ya sikukuu pale ni kwamba mpate kumtukuza Mwenyezi Mungu ala ma hadakum, juu ya mambo ambayo amekuongozeni. Kule kukuongoweni kwa ibada, basi nyinyi furaha yenu ni kumtukuza Mwenyezi Mungu sana.
Na vile vile katika Idi al-Adha, wadhkurullaha fi ayamin ma'lumatin ma'dudatin, mupate kumtaja Mwenyezi Mungu katika masiku maalum, siku chache zijulikanazo. Tajwa Mwenyezi Mungu sana baada ya kumalizika ibada ya hija. Hizi ndio sikukuu za Waislamu zinazojulikana katika Uislamu. Anasema bal huwa idul fujari, hiyo ni sikukuu ya watu waovu. Yajtamiuna, kuna baadhi ya miji wanakusanyika watu. Kwetu alhamdulillah, baada ya kumalizika sita, sidhani kama watu wanakusanyika pahala hivi, labda kama wanakusanyika basi katika majumba, labda watu wawili watatu hivi, lakini duniani yajtamiuna fihi, wanakusanyika ndani yake siku hiyo, bi Masjidil Husaini, katika Masjidil Husaini Misri wanakusanyika Masjidil Husaini au Zainab, au kama si Masjidil Husaini watakusanyika katika msikiti uliopewa jina Masjid Zainab. Kwa nini kwa Husaini na kwa nini kwa Zainab? Bila shaka waliovumbua sikukuu hizi ni Mashia, watakuwa lazim, hakuna hivi wala hivi, na ndiyo maana ikawa wanakusanyika katika misikiti maalum, Masjid al-Husain wa Masjid Zainab. Wa yakhtalituna, wanapokusanyika wanachanganyika bwana, rijalan wa nisaan, wanaume na wanawake pamoja. Wa yatasafahuna, na wanapeana mikono kwa ajili ya sikukuu hiyo, kama vile Eid Mubaraka vile watu wanavyoamkiana, wanaume wanapeana mikono wenyewe kwa wenyewe na wanawake wanakuwa wenyewe kwa wenyewe, lakini hapa kukusanyika hivi wanapeana mikono wanaume na wanawake. Wa yatalaffadhuna, na wanatamka maneno inda almusafahati, wakati huo kupeana mikono, kama vile unavyoona kwenye Eid al-Fitri, basi kuna maneno watu wanapeana, Eid Mubarak, barakat liid, sinina baada sinina, awaman baada awaman. Basi na wao wanatamka maneno bil alfadhi aljahiliya, lakini maneno yenyewe ya kijinga, matamshi ya kijinga, alfarigha, ya kutaja watu mambo yao ya kipuuzi puuzi, matamshi ya kijinga, alfarigha. Thumma yadhhabuna, kisha baada ya hapo wanaondoka msikitini, wanakwenda ila tabkhi arruzi, kwenye mapishi tena ya mapilau, wali au almakhruta billabani, au iwe sharti wale wenyewe uchanganywe na maziwa. Hii ndivyo walivyozua watu katika idi hii ya Shawwal, wakaita Eid al-Abrari na wali, sheti uliwe wali kwa maziwa. Huna maziwa basi kwamba usialike watu katika idi ya mfungo hii ya Shawwal ila umepika wali na maziwa bwana. Ndivyo inavyoliwa idi hii. Anasema mwenye kitabu As-Sunanul Mubtadaati, wa innani, na mimi, la a'lamu, natambua zaidi, anna kathiran, ya kwamba wengi, min kibari al-ulamai al-Azhari, katika wanavyuoni wakubwa wakubwa wa chuo cha Uislamu cha Kiislamu kilioko Misri cha Al-Azhari, natambua vizuri kwamba wanavyuoni hawa wakubwa wakubwa, yarauna hadha, wanayaona haya mbele ya macho yao yanafanywa, wa ghairahu, na mengineyo mabaya mabaya, wama huwa akbaru, na mengine makubwa zaidi yanayopelekea kwenye mambo ya zinaa, wa ashnau, na mabaya mno, wa afdau min dhalika, na imekuwa ni fedheha zaidi kuliko hayo. Bihadhaini almasjidaini, wanavyuoni wa Azhari Misri wanajua yanayofanyika katika misikiti miwili hii, Masjid al-Husaini wa Masjid Zainab, wanajua. Lakini falimadha, suala liliopo ni kwamba kwa nini wanavyuoni hawa la yunkiruna, hawayakatazi haya? Ajabu ni kwamba wanayaona, tena wengine yako chini ya majumba yao, misikiti hiyo jirani kabisa. Humsikii mwanachuoni hata mmoja kuinuka akasema jamani nye, Tunavuka mpaka sasa, tumeingia siku nyingine ya tatu ya Kiislamu baada ya Eid al-Fitri na Eid al-Adha. Tumeitia hii sikukuu ya Shawwal hii, wala si haimo katika Uislamu. Na halafu mnachanganyika hapa wanawake na wanaume, mnafanya mambo ambayo haram. Hapatikani hata mwanachuoni mmoja katika wanavyuoni wa Azhari ambaye anakataza haya. Na kuto kukataza wanavyuoni, watu wengine wamechukulia kuwa ni hoja. Wanasema ya kwamba mnasema nini nyinyi leo, kwani nyuma kulikuwa hakuna watu waliosoma? Hii ni hoja kubwa wanaoitumia watu. Imekuwa yeye ndo anajua zaidi, basi mwisho atajifanya mtume huyo. Mbona hapa walikuwa watu na hawakuyasema haya? Hii kutokusema wanavyuoni si hoja kwamba jambo ndio haki, si hoja kwamba jambo liwe ndio la kweli au sunna au fardhi. Khiari yao wenyewe, ucha Mungu wao wanaojua wenyewe. Kama wamejizuilia kusema, basi jukumu lao kwa Mwenyezi Mungu linawangoja. Watakwenda kuulizwa, kwa nini mliona mambo na msiyakataze? Mtume kashaweka kima, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, mwenye kuona miongoni mwenu uovu auzuie au aubadilishe kabisa uovu ule kwa mkono wake, badili ya uovu afanye wema. Nguvu anazo za utawala, anatumia amri, anatumia mkono, anasema marufuku baada leo. Kama watawala waliopita hapa Unguja waliambiwa tu kuna Ijumaa ya mwisho wa mwezi wa Ramadhani, watu wanaswali swala zote pale katika siku ile ya Ijumaa ya mwisho wa mwezi wa Ramadhani, wakiitakidi kwamba swala zote zilizowapita nyuma huko mwaka mzima au miaka na miaka, basi zinalipwa siku ile kwa kuswali vipindi vyote vitano kati ule. Baadhi ya watawala wakaambiwa hiyo ni kitu ambacho uzushi, wamezusha watu, wakapiga marufuku mara moja tu, kwa sababu nguvu wanazo. Walisema baada ya leo isitokezee tena kusaliwa sala hii, na ikisaliwa msikiti wa Jumaa Malindi pale. Alhamdulillah, kauli zao zimefanya kazi mpaka leo, hakuna watu wanafanya hivyo. Labda kama wapo basi vichochoroni huko, mashamba huko, kwa siri kubwa, lakini jahara hivi mbele za watu hivyo hawathubutu tena. Kwa hivyo kule kunyamaza kwa wanavyuoni wa Azhari hasa wao, basi watu wengine huchukua kama ndiyo dalili kwamba wanavyuoni wa Azhari wanasema mbele ya macho yao yanafanywa na kukataza, itakuja kuwa nyie. Kunyamaza kimya wanavyuoni bwana si hoja. Mtume kaweka faman lam yastati, hakuweza kutumia nguvu ya mkono, fabilisanihi, basi angalau ulimi wake atumie aseme. Sasa kama atanyamaza ndo anafanya makosa hivyo. Waman lam yastati, hakuweza kutumia ulimi wake, basi fabiqalbihi, angalau kwa moyo wake. Basi kule kuchukia pia itakuwa kajinusuru mtu, lakini kuchukia tu peke yake, wadhalika adhafu liman, hiyo ni imani iliyokuwa nyonge, dhaifu sana. Angalau aseme, apate kutukanwa, apate kudharauliwa, apate kutajwa vibaya sana, lakini bora hivyo kwa Mwenyezi Mungu unakuwa umejitakasa upande wako, jukumu umeliondosha. Wahum, kwa nini hawakatazi wanavyuoni wa Al-Azhari mambo haya, na ilhali wao daiman fi Masjidi al-Husaini, utawakuta wanavyuoni wa Al-Azhari daima wako pale katika Masjidi al-Husaini, yudarisuna, wanasomesha pale. Ndio msikiti mkubwa unaotumia Misri, Masjidi al-Husaini. Wanavyuoni wakubwa wakubwa Al-Azhari. Kwa nini yale yanafanyika msikiti ule ule na wao wamo ndani yake wasiyakataze? Wanasababisha watu kuona kwamba mabwana wakubwa wapo hapa na hawasemi kitu. Bwana ndio haya bwana we. Ingelikuwa mabaya angesema haya si mabaya haya bwana. Hawa wenyewe wanavyuoni wapo wasemi kitu. Kwa hivyo inafaa hivi. Wanachukulia kama ni ikrari rasul, kufanya jambo mbele ya mtume, mtume akanyamaza, basi wanachukulia kama kwamba kanyamaza mwanachuoni mwingine, kama kwamba ni ikrari rasul, jambo lile kwa mtume peke yake, si kwa mtu mwingine. Kuwa ni dalili kuwa jambo ni la haki, kuwa ni sunna, kuwa mtume kaona linafanywa mbele yake na asitoe makosa, hii kwa mtume peke yake ni hoja kwa jambo hilo linafaa, lakini kwa mtu mwingine yote ile haiwezi kuwa ni hoja abadan. Tena yoyote awae, yoyote awae, labda iwe mtume katamka maneno kuhusu mtu huyo, kwa mfano wa sunnatul khulafai rashidina almahdiyina, angalau kuna kauli ya mtume, na wao pia kama watakubali jambo wale makhalifa waongofu, basi ni hoja vile vile, lakini zaidi ya hapo tena hakuna hoja. Amma innahum, Lau nabahu, ama hakika wanavyoni hao Al-Azhari kama wangenabihisha alaiha, juu ya uzushi huo, wabayanu dararaha, na wakabainisha waziwazi madhara yake ya kuzusha jambo katika dini, kwamba vizazi vitakuja kuona kwamba na hii ndiyo nayo sikukuu. Baada ya Idi al-Fitri iko pale Idi ya Shawwal ambayo hiyo ni Idi al-Abrari. Wakija wakiona kwamba hiyo ni sikukuu, ni kwamba wataishughulikia, wataigharamia, na ni kwamba suna ya Mtume itakufa. Itakufa tu. Kuna baadhi ya mambo ya Mtume itakufa, itashughulikia batili watu. Laiti wangebainisha madhara yake linnasi, kwa watu, kwa hakika lajitathu hadhihi albid'i, wangeweza mara moja kuuzima uzushi huu, min usuliha, kutoka kwenye ile mizizi yake, wangeliung'oa tena, wangeliufanyia ijtithathan, kuong'oa kwa moja kwa moja. Lajitathu hadha albid'i, wangeliung'oa uzushi huu min usuliha, kutoka kwenye mizizi yake kule ulikootea hasa, ijtithathan, wangeung'oa moja kwa moja kwa kutupilia mbali, kwa sababu uzushi huu miji mingine haupo, uko pale Misri katika Masjid al-Husaini na Masjid Zainab, pale ndipo ulipochipua ukaota, na wao wanautizama wanauachilia. Miji mingine haukufika bado uzushi huu, bado kabisa. Fa tabi'ahu hadhihi albid'a alaihim wala kalamun, basi kufuatwa uzushi huu umekuwa ni mzigo alaihim, juu ya wanavyoni hao, wala kalamun, hakuna maneno mengine yoyote ambayo yataweza kufaa kusemwa isipokuwa hayo tu, kwamba uzushi huu kuja migongo yao wanavyoni wa Al-Azhari, kwamba wanauachia ni wao. Kama watasema watasikilizwa, maana wanategemewa, wanakubalika. Mwanachuoni wa Al-Azhari ana hoja kubwa Misri na dunia nzima, Waislamu wanakuwa wanategemea pale, lakini wapi ilikuwa Al-Azhari? Sio leo, sio leo, mambo yameharibika. Mwanachuoni wa Al-Azhari pale hajui hata juzuu 30 kuzihifadhi wala kuzisoma. Ukimfungulia mtu msahafu, amini usiamini, mwanachuoni wa Al-Azhari kapewa madaraka makubwa, anasomesha yani Islamic, anasomesha Islamic Studies. Kuna baadhi yao waliopewa mtihani katika interview waisome Alhakumut Takathur. Anaulizwa mtu, umehifadhi kitu? Anasema kwa hakika mimi kwa kusoma kwa moyo siwezi. Haidhuru, tutakufungulia msahafu. Anasema ya kwamba sio popote, kijuzuu cha amma ndo ninachokiweza. Ala, mwanachuoni Al-Azhar juzuu ya amma? Naam, fungua juzuu ya amma, sura yenyewe Alhakumut Takathuru. Anafungua mtu, unajua sema nini? Ilahukum takathuru, waungu wenu ni wengi sana. Hakadha, amini usiamini. Badili ya alhakum takathuru, maana yake kumekushughulisheni sana kutafuta wingi wa mali nyinyi watu, hata zurtumul makabira, mpaka mnafika kuyatembelea makaburi, mnazikwa wengine, hamna jambo mlolifanya, mmepoteza muda katika mali tu kuikusanya. Basi mwanachuoni kapewa madaraka ya kusomesha chuo ambapo katika ulimwengu university iliyofikia miaka zaidi ya 100 duniani ni Azhari peke yake duniani. Anazungumza kwenye Qur'ani, anasema al-haq, sura kama hiyo, anasema ilahukum takathurun, yani waungu wenu wameongezeka wengi mno idadi yao. Hakadha fa tabi'ahu hadhihi albid'a alaihim, kufuatwa uzushi huu ni juu yao, wala kalamun, wala hakuna maneno mengine yatakayoweza kufaa kusemwa zaidi ya hayo. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, illa, isipokuwa an yakuna sababa sukutihim, kule kuwa sababu ya kunyamaza kwao, annahum yarauna, ya kwamba wao wanaona hadhihi almunkarati, haya mambo haya ya kukatazwa, walbidai na uzushi, wao wameona minal mustahsanati, ni katika mambo ambayo mazuri watu wamestahsan bwana katika dini.
Baada ya Ramadhani kumalizika pale watu wanafunga sita. Kwa nini pasiwe na kitu pale cha kuwachangamsha watu waliofunga sita? Na bila shaka funga sita ni ngumu sana, inakuwa tough kweli kweli, kwa sababu watu wengi wanakula, watakaotokezea kufunga wanakuwa chamgwa kweli kweli. Basi tuite hii funga hii sikukuu yake itakuwa ni sikukuu ya Eid al-Abrar. Hii ni sikukuu ya watu wema hii, na kwa hivyo lazima pawe na mkusanyiko. Kwa nini Eid al-Fitri sikukuu ya watoto ikawa na mkusanyiko wa sala maalum hii? Kwa nini Eid al-Abrar isiwe na mkusanyiko? Bila shaka wanaovioni wameona kwamba watu wamestahsan, wameweka kwamba hii uzushi ni mzuri sana huu, lazima wameona hivyo, ndio maana wakanyamaza, kwa sababu hili jambo wameona nzuri. Minal muhsanati, minal mustahsanati, ni katika mambo yaliyofanywa kuwa ni mazuri, fi dini, ndani ya dini, lazima wameona hivyo. Fa alkitabu almajidu, basi kitabu kitukufu Qur'anul Karim, wasunnatul mutahhara, na mwendo wa mtume uliotakasika, vitu viwili hivi yunfiani dhalika, vinakanusha hayo kwamba kuna kitu kinaweza kufanyiwa kikawa kizuri katika dini min ghairi ya kile cha Mwenyezi Mungu mwenyewe au cha mtume mwenyewe. Kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna ya mtume iliyotakasika, viwili hivi vinakanusha hayo kuwa kuna bid'a nzuri katika dini. Kitabu cha Mwenyezi Mungu kinakanusha hayo na sunna ya mtume inakanusha hayo. Haidhuru kama watasema wanaoviona wategemewa kwamba kuna bid'a nzuri katika dini, lakini kitabu cha Mungu na sunna ya mtume vinakataa hayo. Bal wayubtilanihi, bali kitabu cha Mungu na sunna ya mtume vinabatilisha lolote lile ambalo watu wameliona kuwa ni zuri. Kitabu cha Mungu kiko barabara, wa huwa muhaiminun alayhi, kimekuwa ni watchman, kinaangalia kila kitakachotiwa. Qur'an haikubali, haikubali. Itawaambia watu wama bike wama ikhtalaftum fihi min shay'in fahukmuhu ila Allah. Haikubali Qur'ani lolote mtakalotofautiana kwamba ndilo au silo, zuri au baya, fahukmuhu, hukumu yake jambo hilo, ila Allah, iko kwa Mwenyezi Mungu. Bwana, rudi kwenye Qur'ani. Fala wa rabbika la yu'minuna, na hapa kwa utukufu wa Mola wako Muhammad, watu hawawi wenye kuamini kweli kweli, hata yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka watapokubali kwa nyoyo zao thabit kwamba wewe uwe ni hakim, sunna yako almutahhara iwe ndo inohukumu, fima shajara bainahum, katika migogoro na ugomvi unaopita baina yao. Thumma la yajidu, kisha watapokuta uamuzi wako umesema nini, basi wasikute tena la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, wasikute katika nafsi zao uzito wowote katika hukumu utakayotoa wewe mtume wangu, bali wanavyotakiwa kwa wao wayusallimu taslima, wasallim amri moja kwa moja, unyenyekee kwamba basi madhali kwa mtume ilikuwa hakuna hiyo, basi tutoke sisi katika upumbavu huo, twende katika jambo lenye maana, tusipoteze wakati bure kwamba kwa mtume kuko hakuna, makhalifa hawana jambo hilo, masahaba hawana, tuwapoteza wakati kitu gani sisi? Sheti wa yusallimu taslima, wanyenyekee moja kwa moja. Falam yabqa illa an naqula, hakuna kilichobaki isipokuwa sisi ni kusema hivi, sisi ni kusema kad ikhtalafat hadhihi lummatu, kwa hakika umetofautiana umma huu, watanazaat, na umezozana, umegombana, watafaraqat, tena umefarikiana kabisa umma huu. Allahumma, sisi tunachokiomba Mwenyezi Mungu, alif baina qulubihim, hebu ziunganishe nyoyo zao Waislamu wakubali dini yao ni ipi. Maana sasa hivi zogo tupu, suna ya mtume haikubali, haijulikani tena, bali bid'a ndo zilotawala. Anaomba dua mwisho, anasema umma umetofautiana, umma umefarikiana, umma umegombana, wanagombana kweli kweli Waislamu ndani ya mambo ya ibada tena, ndivyo sivyo, sunna si sunna, madhehebu yetu sisi yako hivi na hivi. Anasema Allahumma alif baina qulubihim, e Mwenyezi Mungu ziunganishe nyoyo zao Waislamu, uzitie mapenzi ya kupenda dini ile iliyoasisiwa na mtume wako Muhammadi, iwe ndiyo dini sahihi.
Kama Mwenyezi Mungu umeridhia dini aliyofikisha Muhammad ndio dini, basi ziunganishe nyoyo za Waislamu ziikubali dini ya Kiislamu ile aliyofikisha Mtume ndo dini ya kweli kweli, na yote walioyazua wao wayaone kwamba ni mambo ya upumbavu, hayana maana. Hivi ndivyo alivyozungumza kwenye kitabu As-Sunan wal Mubtadaati kuhusiana na mazushi yaliyozushwa katika mwezi wa Shawwal. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا كربا إلا نفست، ولا دينا إلا أديت، ولا عيبا إلا سترت، ولا مكسورا إلا جبرت، ولا عاصيا إلا هديت، ولا مظلوما إلا نصرت، ولا ظالما إلا قهرت، ولا مريضا إلا شفيت. اللهم ولا مريضا إلا شفيت، ولا مريضا إلا شفيت، ولا غائبا إلا إلى أهله غانما سالما رددت، ولا ميتا إلا رحمت، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأستوفي.